Students.
Serikali ikiwa mbioni kufanikisha miradi ya maendeleo kote nchini, Waziri wa Utumishi kwa Umma Justin Muturi akifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu leba hii leo amelalamikia idadi ya miradi ambayo imekosa kukamilika kwa muda sasa. Akionekana kuitupia vijembe hazina ya kitaifa, Muturi alinyoshea kidole cha lawama serikali kwa kuzindua miradi tofauti ilhali fedha za kukamilisha miradi hiyo hazipo.
Stalled projects which have been there for more than 30 years. Those campuses in Baringo, in Embu, in Matuga. In fact, there's a proposed one for Vihiga, but there's no, you can see there's no budgetary provision, no budgetary allocation. So we start wondering, are we serious? Is the National Treasury serious about what it is providing?
Isitoshe, swala la ushuru kupita kiasi likiibua maswali mengi miongoni mwa Wakenya, Muturi hakusita kulizungumzia swala hilo, cheche zake zikionekana kuelekezwa kwa bunge la kitaifa.
He did allude to, of course, the issue of some civil servants not being able to do so because the payslip had been negatively affected because of some of the levies. The minority may not, particularly those in the civil service, don't have their say, even though it's a democracy, because whatever decision is taken, Parliament will come and pass the law, as it did.
Wiki chache baada ya baraza la mawaziri kukubaliana na kuvunjiliwa mbali kwa mashirika ya kiserikali, Muturi amedai wafanyikazi chini ya mashirika hayo hawatapoteza nafasi zao, na iwapo hilo litatendeka, basi watalipwa fidia.
Mheshimiwa.